Baadhi ya watu wamemsikitikia wakamwonea huruma baada ya kuzomewa zile clip zilizotokea mtandaoni, wakatamani hata mtoto wao arudi nyumbani. Ikilazimika kurudi, mko tayari kumpokea?
Kurudi Sande kurudi tena Simba? Si hatumtaki kabisa. Yaani atoke kabisa. Na asiombe kwamba, ila sisi tunatuomba arudishe kadi yetu. Kadi hajarudisha Sande. Anataka ile kadi irudi Simba. Yeye aendelee na Yanga. Lakini sisi Simba hatutampokea.
Kumbe ana uraia pacha huyo.
Uraia. Yule uraia wa pale pale. We babake, mamake, nani nani, shangazi zake. Sasa tumpokee tufanye nini?
Kutokurudisha kadi ni kwamba Simba bado iko moyoni mwake.
Yule bado ana mapenzi ya Simba. Ile pale basi tu, kwa sababu yule mwanamke si amemtimua. Kwa sababu alikuwa anahujumu yule. Anahujumu. Sasa wewe mtu anamwambia uchukue milioni 7 hizi. Unaenda kuchukua kwa 700,000. Kwani watu Simba walikuwa hawajui? So walikuwa wanajua. Akamwambia we mkataba usaini, hataki. Akaenda Azam, amenani msemaji, akaja huko GSM msemaji. Sasa GSM si ya Yanga hawa? Kamwambia nenda. Na hata mwenyekiti wao yule. Kwani anafanya kazi wapi? Sio kama Mohamed Dewji. Sasa nalipa mshahara na Mohamed Dewji. Sasa kwa nini yeye mbona yuko Yanga? Pale ni kazi bwana. Ile ni kazi tu. Hatari.
Bana wana Simba bana, ndugu yenu jana amezomewa na wengine wamemwonea huruma. Manara, mko tayari kumpokea tena arudi?
Hapana, kwa kweli hapana. Mwache aende kule kule akakae, akalipo na GSM alikojisifia huko huko. Mwache aende. Mwache aende akae kule kule. Hawezi akarudi tena Simba. Hawezi akarudi tena Simba.
Mtoto akijisaidia mkononi watu kati mkono tunausafisha.
Hapana, tunabidi hapo tumekata. Kwa hapo tumekata. Tumekata, tumesinzia, tumelala, tumemkata.
Mzee Simba unasema?
Nasemaje, mtoto ni mtoto, lakini akiwa mwizi unaua. Maana kesho atakuibia. Atakutia sana. Sasa Haji Manara aingie Simba afanye nini? Mwache akae huko huko. Akirudi kule sisi hatumtaki. Akae huko kwa watu wenzio hao.
Haya bana, Manara bana amezomewa jana. Na uliona ile clip like?
Manara bwana mimi
Hapa alikimbia. Bali pigo zile goli mbili tu Manara akachoropoka. Alikotokea hajulikani.
yani kwamba aje Simba labda aje hao anaangalia tu, lakini kwamba sawa anaweza karudi kuwa mwanachama kawaida au mshabiki kama mimi, inawezekana hilo swala, kwa sababu lakini sio kwenye uongozi tena, kwa sababu yule amesaliti kambi, amesaliti kambi, acha akae huko huko. Ila nahisi sio nahisi, yani jana nilikuwa Taifa pale, anavyotoka nilimsikia anavyoongea, akasema amemisi biriani, nimemisi biriani huku nakula miogo. Jamani leo nimekula miogo. Yani anahisi anamisi biriani, biriani, biriani alipo pale Taifa tena. Yani anajuta, anatamani hata leo atuombe msamaha. Hatutaki. Akitaka awe mshabiki, awe kama sisi huku, basi kawaida tu.
Hatuna asiye mshabiki wa VIP pale akae mzunguko. Mzunguko.
Bana tuko na mwananchi hapa amepoa kweli kweli. Wasikushambulie sana bana. Mwananchi, neno lako bana. Kikosi kile ni kipana, lazima walifahamu hilo. Kuelekea sasa wanasema ligi kuu na kila kitu itakuwaje?
Kwangu mimi naweza nikasema kweli najisifu na kikosi kipana, kikosi bora cha kwenda kupambana na vilabu ambavyo ni bingwa Afrika.
Kipana wapi? Kipana wapi?
Na mwaka huu lazima nusu fainali tutoboe. Mimi naongea kama mwananchi, najiamini kwa sababu kikosi changu nimekishuhudia kwa macho yangu. Hawa wote wanaongea hawa, wote wameangalia kwenye TV. Wanaangalia kwenye TV wakiwa huku. Sisi, mimi ni mwananchi nimeshuhudia. Yaani ilikuwa ni manusura niweze kuwashika hata mkono wachezaji, oya oya oya, pambaneni wanangu.
Mimi
Lakini kwa msimu huu
nachoongea hapa timu ni mbili tu, Azam na Simba basi. Basi. Kidogo na Mtibwa Sugar.
yani
Kidogo sana, lakini sio Yanga.
mimi siwezi kuona
Yaani pale matopolo hamna. Mimi sinakwambia.
brother, mimi nakwambia msimu huu ave beki ave kipa, ubingwa lazima urudi Jangwani. Mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 27, tunaenda kuchukua ubingwa mara 28 msimu huu. Ubingwa mara 28, sisi ni mabingwa wa kihistoria. Mwaka huu tunaenda kuchukua ubingwa wa mara 28. Naongea hivi kwa sababu nina uhakika na nilichokishuhudia jana. Wachezaji wapo makini, msiongelee kufungwa kwa jana. Hamna timu ambayo haifungwi dunia.
Kufungwa ni mchezo wa kawaida, na isitoshe mechi ile ilikuwa ya kirafiki na ilikuwa haijakamiwa, ilikuwa ni mechi tu ya kawaida kuweka wachezaji fiti. Mimi nawaambiaje brother, neno langu la mwisho, tarehe 25 sio mbali. Tarehe 25 tunahesabu saa hizi kama bado kama wiki mbili. Tukutane Taifa.
Kidogo labda Mtibwa.
Kidogo kidogo, yaani timu ni mbili, Azam na Simba tu, kidogo sana Mtibwa Sugar basi.
Kidogo. Yaani Yanga wanajifariji kama, yaani wanajifariji kama maiti. Sisi ndo wazikaji, wao maiti. Sasa maiti inaongea. Wanatapa nini? Acha tuongee kwanza sisi tulio wazima. Wale wafu.
Kidogo Mtibwa. Alafu isitoshe huyu jamaa anasema si tunaangalia kwenye TV, mimi na yeye ni kadi hii hapa. Unaiona?
Brother, hiyo kaazima sio yake hiyo.
Na nyingine
Hiyo kadi kaazima.
Zipo tatu.
Hiyo kadi kaazima hiyo. Hiyo kadi kaazima.
kama nimeazima
Kama ni uongo inakuwaje mtu mmoja na kadi mbili?
hii hapa hii si
Brother, nakwambia hivi vitu ni vya uongo, hizi zote kaazima. Kuna watu wamempa amshikie.
wewe ya kwako iko
Unaulizwa ya kwako iko wapi bwana mwananchi?
Siwezi kutembea na kadi kwa sababu hii kitu cha kuvunjika. Mimi nachukua pale ambapo sehemu ina sehemu husika nikitoka uwanjani naiweka nyumbani, ningeenda uwanjani naichukua nyumbani, ndio safari zinaendelea.
hii mbona inakaa
Wana kadi hapa lakini hata Taifa hawakujui brother.
Nani? Nani kakwambia?
Njia yenyewe Taifa yenyewe wanakuona kwa mbali brother.
Huyu Taifa kaenda jana huyu. Taifa kaenda jana.
Haya, yeye kaenda lini?
Jana.
Muulize yeye kaenda lini.
Huyu kaenda jana Taifa.
Haya, yeye kaenda lini?
Huyu tumempokea juzi ametoka Iringa huyu.
Hawa nawaambia hawa ni mashabiki maandazi hawa.
Katoka Iringa juzi ameenda Taifa jana.
Yaani hawa ni mashabiki maandazi hawa.
Jana ndo mara yake ya kwanza.
Basi sawa.
Taifa jana huyu.
Mimi naomba kwa niaba ya mashabiki wote wa Simba, kwa sababu tunaelekea Simba Day hiyo tarehe 19 na ndo tumekuja kuchambua siku ya wananchi kama tulivyoweza kushuhudia wenye watu wao, watu 120,000 tumeona pale jana wamejaza ndani, wamejaza nje. Neno la mwisho kuelekea Simba Day na siku ya wananchi pia. Tunamaliza na mzee Simba au tuanze huku? Naanza huku namaliza na mzee Simba. Tuanzie huku.
Mi nachosema sina mengi. Uongozi wa Simba uko imara, una nguvu, afu Simba ni nguvu moja. Mi naomba tu Yanga watulie, wasubiri, sisi tutafanya kufuru. Yaani huyo Manara waliomsajili wataisoma namba.
Twende kazi.
Mambo, yaani unavyozungumzia mambo ya sikukuu hizi, Simba ndo mwanzilishi kwanza. Kwa hiyo wao wamefuata. Kwa hiyo sisi tarehe 19 tutaonyesha maajabu yetu. Sisi siku zote tunapenda yani shabiki akija hata asipopata matokeo ataenjoy mpira. Na washangaa hao ndugu zangu jana wamefanya sherehe, uwanja wao, mashabiki wao wameshindwa yani hata kuperform uwanjani, wamiliki mpira wameshindwa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wajipange. Wajipange.
Kimwaga leo amesema bana imepigwa kitchen party, send off inafuata harusi na ndiyo maana ya sherehe. Maliza hapo mzee Simba.
Sasa mimi nachoombea hawa Dar es Salaam Yanga wabadilishe jina, wasiite Dar es Salaam Yanga Africa, waite Mwananchi Sports Club, ijulikane kwamba ni Yanga ni na Mwananchi. Sio sasa, ina maana wana vilabu mara mbili, Yanga African na Mwananchi. Sasa maana yake sasa, ina maana Simba sio Mwananchi. Akili hawana, akili hawana.
Hawa sio wananchi. Nyinyi sio wananchi. Nyinyi watu wakuja.
Basi sasa nawaambiaje
Wewe mzee mkubwa lakini hujui historia ya timu wewe.
Mshondo Msolwa, mwambie fanyeni katiba yenu mbadilishe, iitwe Mwananchi Sport Club, sio Yanga African.
Nyie Simba kwanza sio wabongo nyie. Kwanza nyie Simba sio wabongo nyie.
Mama,
Hawa sio wabongo. Hawa ni watu wakuja kutoka Zambia huko wameletwa hapa tayari nao wameanza kuipenda Simba. Kwanza Simba sisi kwetu sisi, hawa ni watoto wetu ambao wametoka ubavuni kwetu. Hawa ni watoto wetu kutoka ubavuni kwetu. Brother mwenyewe unajua mwaka 1935 sisi ndio tunaanzisha, wao na 36. Kwa hiyo wao tumewafundisha sisi ligi. Kwa hiyo mtoto naye akishakuwa tayari anaanza kumpanda baba kichwani. Ndio
mimi nachoongea hawa ni mabingwa wa historia, lakini ngoja basi, lakini kwa Simba mabingwa wa Afrika Mashariki, Afrika hii Simba baba Simba.
kumbe unatujua kuwa mabingwa. Kumbe unatujua kuwa mabingwa. Hebu kili hapo. Wewe hujawa halali mzee.
Sasa wewe
Ulishawahi kuchukua klabu bingwa mzee?
huyu Yanga kama ni sawa sawa, Simba sasa ndio yeye bingwa wa historia, ina maana kama yeye na mke wake, si ndio? Lakini mimi ni bingwa, hata Nigeria wapo wananiogopa, najua nikipangiwa unapangiwa na Simba. Sasa hawa huyu yuko wapi? Hawa watakimbiza mwenge mpaka wafe. Hao Yanga watakimbiza mwenge mpaka wafe.
Asante sana kwa time yako mzee Simba.
Asante sana.